Yake Jalali.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا أن خير الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منا وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Waislamu, katika hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ameumba sisi na ameumba dunia yote na anajua tabia ya binadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kila atuba sisi musimu ya kufanya naye biashara, musimu ya ibada, Allah anampa mtu thawabu maradufu, ishaondoka baada ya muda inaleta ingine. Ile musimu kama Ramadhani tuseme mathalan mwezi wote, mwezi 12 Waislamu wote Ramadhani watu watachoka, tabia ya binadamu anachoka. Lakini Allah subhanahu hikma yake analeta musimu wa khairi, musimu ya kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili watu awapate nguvu, awapate power ile awzidishe ibada. Na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea ibada unafanya ndani ya musimu ya khairi, ni maradufu anakupa. Na Allah katika Qur'an anasema wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahum alkhiyara. Mungu yeye ameumba watu na dunia yote na kila kitu, na yeye anachagua muda hii muda utukufu, mwezi hii utukufu, time hii utukufu, na viumbe hii utukufu kuliko hii. Yeye anachagua Subhanahu wa Ta'ala. Kama ameumba viumbe yote, lakini amechagua Adam na watoto wake ni bora kuliko viumbe yote, na amechagua katika mtoto wa Adam ni wa nabii, na katika nabii amechagua watano special na wako bora zaidi, ambayo ni Nabii Nuh na Ibrahim na Musa na Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watano. Katika hawa watano amechagua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kabla mwezi mbili, ndugu zangu Waislamu, ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa utukufu. Tumefanya, tumefunga, tumesali, tumetoa sadaka, tumefutarisha watu, tumefanya ibada mbali mbali. Baada ya kuondoka mwezi huu, hapa tunapokea siku nyingine utukufu tena, ambayo ni 10 ya mwanzo ya mwezi Dhulhijja, ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaapa katika siku hii. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala haapi kitu katika viumbe yake isipokuwa kitu kwake na thamani. Lakini sisi binadamu hairuhusiwi kwetu, Allah hajatoa ruhusa. Wakati tunaapa sisi tunaapa kwa Mungu tu, lakini Allah yeye anaapa kwa yani kitu yoyote ambaye ameumba yeye. Kama ameapa na jua, usiku wa shamsi na walaili, kaapa kwa Makka, la uqsimu bihadha albalad, na kaapa kwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Lakini mimi na wewe haitaki kuapa wakati tunaapa isipokuwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahih, yeyote takuapa ape kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au aache. Man kana halifan falyahlif billah au liyatruk, mmoja wenu kama anaapa apa kwa jina la Allah au aache. Lakini naapa kwa mamangu sio sahihi katika Uislamu. Kiapo ni ibada, ni especially kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudi hapa ndugu zangu Waislamu, Allah ameapa alfajri na siku 10. Imekuja katika tafsiri Ibn Abbas na wengine wanasema 10 hii Allah amekusudia 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, ambayo sisi tunaishi naye, inapiga hodi, tushaingia katika siku hii utukufu 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Na Allah katika Qur'ani ametaja sehemu mbili kamita, mtajeni Allah Subhanahu wa ta'ala fi ayamin ma'lumat, mtajeni, mkithirisheni dhikri ya Allah Subhanahu wa ta'ala siku maalum, ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Hii siku maalum Allah anakusudia kama imekuja tafsiri sahihi kabisa ni siku ya mwanzo ya Dhulhijja, kama Ibn Abbas amesema. Na imekuja aya nyingine, wadhkurullaha ayamin ma'dudat, kukumbukeni Mola kwa siku ina idadi maalum. Waman taajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Kifupi kabisa ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema mtajeni Allah kwa siku maalum na siku idadi maalum, na hii siku wanakusudia 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Na Mtume ameulizwa, mtu Muislamu vitendo amali anafanya amali gani bora? Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, afdal Muislamu afanye amali vitendo al-iman billahi wa rasulihi, amaamini Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume ameuliza sahaba, kisha namba pili kitu gani bora vitendo, mtu afanye ibada bora kuliko vitendo yoyote? Baada Mtume kusema imani, kuamini Mungu na Mtume, kasema sallallahu alaihi wasallam al-jihad fi sabilillah, kufanya jihadi kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume ameulizwa kitu gani tena? Kasema hajjul mabrur, haji ambayo ina wema. Mabrur maana wema, haji umefanya kwa mali halali, kwa mwenyewe ni yako kutaka kumridhisha Mola wako. Sio haji unaenda, ndugu zangu Waislamu, ili watu wakuite wewe haji, au uende kule Makka upige picha na Arafat na Mina watu waone wewe haji, alafu tengeneze picha kubwa umeweke katika sehemu yako nyumbani ya watu akuone. Haji takiwa mtu ameenda kwa mali yake halali kabisa. Na ya pili ameenda kutekeleza amri ya Allah, ikhlas ni ibada muhimu. Na wakati anafanya haji lazima afate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lianna kila ibada Muislamu anafanya hajabitia njia ambayo ile Mtume kapitia au kufanya amali hii, Allah hawezi kubali ibada hii, Allah atarudisha. Maana Mtume baada kumalizia ibada ya haji kasema hajjatul wadaa, kasema khudhu anni manasikakum fala'alli la alqakum ba'da ami hadha, chukueni kwangu mimi jinsi natekeleza mimi ibada ya haji, huenda mimi mwakani siko na nyinyi, mshaondoka. Ni kweli mwaka hajafika Mtume amefariki sallallahu alayhi wasallam. Hata katika sala Muislamu hataki kusali sala kama amezoea tu, hapana, lazima ajue jinsi ya Mtume amesali, namna amesali, namna amerukuu, namna amesujudi ila akhirihi. Maana Mtume anasema sallu kama raitumuni usalli. Mzunguni Uislamu, siku 10 hii siku bora kabisa, na katika fadhila yake inaonesha siku Arafa yuko ndani ya siku hii, na hii siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atajifakharisha mbele ya malaika kwa watu wamesimama Arafat. Allah ajifakharisha, nabii malaika hao wamesimama katika uwanja wa Arafa, wamekuja wana vumbi, wamevaa nguo maalum, wamechoka, wametoka mbali, wanataka nini? Sasa Mungu anataka akuridhie wewe tu, washaniona mimi, wataka pepo, washaniona mimi. Mwisho kwa hadithi ndefu Mtume Mungu anasema emshuhudie malaika, mimi hao nimemsamehe. Na Mtume katika hadithi amemuita sallallahu alaihi wasallam siku 10 hii afdal ayami dunya. Imekuja hadithi rawahu al-Bayhaqi na hadithi sahihi kabisa. Katika siku ya duniani bora ni 10 hii mwanzo wa Dhulhijja. Na katika fadhila ya siku hii, ndugu zangu Waislamu, yuko ayamu Mina, siku tatu ya Mina baada al-Eid, wahujaji wanapiga shetani siku tatu hii, 11, 12, 13, inaitwa ayamu Mina. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, ayamu Mina iduna ahla al-Islam, ayamu Mina ni idi yetu watu Waislamu sisi. Sasa ndugu zangu Waislamu, hii ambayo 10 ya mwisho ya 10 ya mwanzo sorry ya Dhulhijja ni na utukufu hii ambayo tumetaja hapa. Na Mtume sasa anasema ma min ayamin al-amalu salih fihinna ahabu ila Allah min hadhihi al-ashr, hakuna siku ambaye Allah anapenda mno ibada Muislamu afanye katika siku hii 10. Wasahaba wamesema hata kama mtu ameenda jihadi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume akamwambia hata kama mtu ameenda jihadi isipokuwa mtu ametoka na nafsi yake na mali yake, mali hajarudi na nafsi yake ameipata, amekufa katika jihadi, huyu tu ana fadhila kubwa. Lakini mtu ameenda jihadi hajafa au katoa mali yeye hajaenda, amali anafanya 10 bora kuliko huyu mtu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Ibn Hajar Asqalani anasema kwa nini siku hii 10 ina utukufu hii bora, kwa nini? Anasema Ibn Hajar Asqalani rahimahullah, limakani ijtimaa al-ibada fiha, anasema mama wa ibada amekusanyika katika siku 10 hii, ummu al-ibada au ummahat al-ibada ijtama'na fi hadha al-yawm fi hadhihi al-ayyam. Anasema Ibn Hajar katika siku 10 hii ubora wake, manake ibada ya 10, ibada ya 10 au ibada ya msingi au mama wa ibada imekusanyika katika hii ambaye ni sala, ipo tunasali siku ya Idi, alafu siyam tunafunga siku ya Arafa, sadaka tunachinja udhiya, wal hajj watu wanaenda haji siku hii. Na anasema hawezekani kukusanyika siku hii ibada hii wote, sadaka, haj, saumu, zaka na dua. Afdalu dua dua yawmu, Mtume anasema afdalu dua, dua bora ni siku ya Arafa. Wote wamekusanyika hapa. Imana nitakie Muislamu asichezee siku hii, afanye bidii na mtu arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aweke azma ya kufanya ibada, kuzidisha siku tukufu. Na opposite, utaasi Mungu katika siku hii utapata dhambi tena maradufu. Watu waogope Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu akithirishe sala ya qiyamul layli, sala ya sunna ila akhirihi, afunge. Kama mtu anafunga mwanzo wa Dhulhijja mpaka siku 9 haina shida, imekuja kwa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.
Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.